Haleluya. Kwa kweli yani jamani, yani mdogo wangu ni ushuhuda mkubwa sana.
Mzito.
Yani tunaomba yani rais wetu, yani tunaomba usikie, yani tunaomba nini dua yetu?
Ndio.
Yani kama yani watu kwa kukanya, kwa kuchukua udongo na maji kwa MWAMPOSA wanasamehewa madeni yao. Basi tunaomba na sisi.
Nilianza kufanya biashara tangu 2019.
Aha.
Mambo yangu yakabadilika kabisa, yakawa mabaya. Na kuna mkataba nilikuwa nimefanya na mtu wa milioni 45.
Ulifanya mkataba?
Ndio. Kwenye ile milioni 45 nikawa nalipa, nimejaribu kulipa kulipa mpaka ikafika milioni 15.
Aha.
Ilipofika milioni, ilipobaki milioni 30 nikawa nimeshindwa kabisa na mambo yamebadilika kabisa, akawa hayaendi. Na mume wangu akawa amefukuzwa kazi. Kwa hiyo tukawa tupo tu nyumbani. Ile biashara tena nikawa sitamani hata kufanya. Nikawa tunashinda nyumbani na mume wangu tumekaa tu ndani.
Mnashinda nyumbani tu.
Ndio mtume. Siku ya kongamano tulikuja na mume wangu. Tukachukua mafuta na maji pamoja na udongo.
Ndio.
Tukamwagia kwenye eneo ya ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi.
Aha.
Baada ya hapo tukakuta paka amekufa.
Pale kwenye nyumba.
Ndio, baada ya kumwagia maji na kumwagia ule udongo.
Paka umekuja na picha yake.
Ndio ninayo.
Akafa.
Akafa.
Aha.
Tangu hapo mambo yakabadilika. Nikakaa siku moja huyo mtu alikuwa anadai milioni 30. Mara simu ikaita. Nikaiangalia kwanza nikaogopa. Baadaye nikajitia moyo, mbona mtumishi kasema usiogope simu ya mtu anayekudai. Nikaipokea. Kuipokea akaniambia, nikamsalimia akasema sawa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna mtu amenisamee madeni na mimi ile hela nakusamee, nilipe tu shilingi 600,000.
Jamani, jamani, kama kuna shuhuda nzito, watu wanashuhudia shuhuda nzito namna hii, kwa nini serikali haifuatilii jamani?
Dada, mimi mafuta ya MWAMPOSA nayaamini. Yamewasaidia wengi.
Unaona shuhuda hizo?
Naziona.
Unaona? Yaani mtu, sikiliza mdogo wangu, sikiliza. Yaani mtu alikuwa hauzi kazini kwake. Yaani alikuwa hauzi, halafu baadaye unakuta anachukua mafuta na udongo kwa MWAMPOSA, anakuta paka amekufa, anaanza kuuza. Yaani alikuwa anauza 300,000, anaanza kuuza milioni 1.
Mwingine alikuwa anadaiwa hela nyingi sana.
Yaani mtu alikuwa anadaiwa milioni 30, anasamehewa mpaka 600,000.
Hapana, na sisi MWAMPOSA sio mpaka aye, sio mpaka wamfuate.
Serikali yetu sikivu. Hapana.
Kipigia simu, yeye ni mtu wa Mungu, anapeleka.
Sisi wananchi tuko tayari kuchanga hela ya kiasi chochote kile,
Ndio. Nauli ya MWAMPOSA kumsafirisha kumpeleka Magugu.
sio kumsafirisha tu, hata keki itengenezwe, keki ambayo tutakula taifa zima, tutakula wananchi wote, ili mradi tu yule anayetudai deni la taifa asahau.
Ndio.
Tuko tayari asahau, yani tuko tayari tuchukue udongo, tuko tayari tuchukue mafuta kwa MWAMPOSA, aende mtu yoyote, waziri yoyote, aende kwa wazungu akamwage kule ili tusamehewe, ili au wazungu wasahau deni la taifa.
Asahau kiasi chote hicho. Ndio. Manabii ni wengi, sio MWAMPOSA tu.
Lakini kwa MWAMPOSA ndo kuna kotiki sana.
Ndio hakika sana. Basi jamani.
Yaani tunaomba jamani, jamani, udongo unafanya kazi kiasi hiki, sisi tunakuwa na lideni likubwa la taifa namna hii jamani. Watu kweli kweli kabisa, Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeona mdogo wangu tunavyoangamia? Umeona nchi yetu tunavyoangamia kwa kukosa maarifa sisi. Laiti kama wakati MWAMPOSA yupo na watu wanasahau madeni yao, wanasamehewa madeni yao, sisi tuna lideni likubwa namna hii.
Wakati MWAMPOSA hapana.
Trilioni 9, trilioni 9 na point something.
MWAMPOSA afanye. MWAMPOSA afanye. Kwanza napo MWAMPOSA sisubiri wamtafute kwa sababu naye ni Mtanzania.
Hapana, itakuwa hapana.
Asisubiri wamtafute, ayapeleke.
Mgonjwa anamtafuta daktari, mgonjwa anamtafuta daktari.
Sasa yule MWAMPOSA ni Mtanzania.
Hapana, lazima serikali ishuke imfuate. Lazima imfuate kabisa ili tusamehewe, tutoke hapa mdogo wangu. Watu wanasamehewa madeni yao, nyie hamuoni, serikali nyie hamuoni.
Pale
Alafu angetuombea hata tungeacha kukopa kopa, tungekuwa na mahela mengi, nchi ingekuwa na hela nyingi kabisa.
Yalikuwa yanashuka.
Si tunahangaika, masukari yanapanda, uchumi unapanda, deni la taifa linapanda.
Mwingine alinunua Land Cruiser kwa 900,000.
Karakitisi.
900,000 kwa MWAMPOSA. Sasa sisi inawezekana tukajenga barabara kwa hela ndogo.
Mdogo wangu. Hapana, tusingejenga barabara mdogo wangu, sasa hivi tungekuwa na V8. Tungepata V8 kwa laki, hata kwa milioni moja moja mdogo wangu tungepata.
Na mimi ningekuwa nayo.
Tunaomba serikali yetu sikivu. Mtusikie kabisa jamani. Twende mdogo wangu. Nadhani tuanze safari sasa hivi ya kwenda huko kuchukua kuosha kutu, twende bungeni au maana wakati huu ni wa Bunge, twende bungeni tukawashauri wa bunge wapitishe mswada au tuende kwa mama, maana mama msikivu.
Itakuwa vizuri. Mama, tena sisi
Au tuende kwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha.
twende kwa mama. Sisi ni wanawake, atatusikiliza.
Lakini atasema yeye sio, lakini tukamshauri waziri wa fedha mwenye alisema tuhamie Burundi.
Anawapenda sana wanawake. Tukamwambie
Sasa tukamwambia sisi hatuhamii Burundi, tumeshapata njia. MWAMPOSA ana njia sahihi.
njia. Kwanza mimi silii, nafurahia. Silii tena.
Tunaomba ni viongozi wetu, waziri wa fedha, tunakuomba ukachukue maji ya MWAMPOSA na udongo, tunakusii
Bwana MWAMPOSA akimpigia simu anaweza akapeleka.
kabisa kabisa, unapoita hata kipigiwa simu tu kabisa na ni
Atapeleka.
tunaomba yani waheshimiwa, tunawaomba yani ili deni la taifa hili trilioni 9.9, tunaomba jamani, mkachukua mafuta kwa MWAMPOSA,
Labda zibaki hata milioni 5.
yani katika trilioni 9 akitusamehe deni la taifa jamani, likashuka hata ikifika milioni 6 tutaweza.
Mimi nilikuwa nimefukuzwa kazi, nilikuwa sina uwezo wowote wa kumsaidia, lakini nikasema nitakusaidia.
Ha? Ndio.
Nikashika dhamana yake, nikashika dhamana mimi, nikamwambia nitakusaidia.
Ukashika? Aha.
Alikuwa anadaiwa 8,360,000.
8,360,000.
Ndio nilikuwa nakuja na daftari naliinua juu, nimeandika yale majina ya walimu wote.
Aha.
Nikasema Mungu, naomba ushughulikie nao. Lakini namshukuru sana Mungu, wote waliokuwa na mdai wamekuwa marafiki zake saa hizi na wamemsamehe madeni yote kwa jina la Yesu.
Wote.
Nianze kwa kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 12 hadi mstari wa 15 ama 14 hapa. Biblia inasema, na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine, mashamba yao na wake zao pamoja, kwa kuwa nitaunyosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii, asema Bwana. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Nimalizie Yeremia 5 mstari wa 30 hapo hapo. Hiyo ya kwanza nimesoma 6 mstari wa 12 hadi 14, na nimalizie Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 na 31. Inasema, jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake?